Sasa tuelekee hadi kwa Brian Nzioki ambaye anatuarifu ya kwamba muungano wa makanisa nchini NCCK kwa ushirikiano na Wizara ya Afya wanaendeleza mafunzo makanisani kuhamasisha jamii kuhusu ulaji wa vyakula vya kiasili na visivyo na kemikali. Wanasema kuwa magonjwa yasiyoambukizana kama vile saratani, kisukari na shinikizo la damu yanaongezeka kutokana na wazazi kutozingatia lishe bora nyumbani. Nzioki anatuarifu.
Kuongezeka kwa magonjwa yasiyoambukizwa kama shinikizo la damu, kisukari na saratani kunazidi kuwa changamoto kubwa ya kiafya duniani na hapa nchini.
Ile chakula utakachoandaa pale mezani, diet yako iangalie kikamilifu na kwa uangalifu mwingi sana. Ufanye proper choices.
If we are not healthy, we cannot be productive. I also urge our parents to purchase what they can eat for their children. At times we are giving our children what ourselves we cannot consume, and we are giving our children poor diet because of our laziness.
Kupitia mpango huu, makanisa yanatumika kama jukwaa muhimu la kufikisha ujumbe wa afya kwa jamii.
Akipewa chakula ambacho kina madini asili, inamsaidia kuwa na mwili ambao una nguvu, unaweza kujizuia kutokana na magonjwa yanayopata watoto wachanga.
Viongozi hawa wanawahimiza waumini kuhusu ulaji wa vyakula vyenye lishe bora na mtindo mzuri wa maisha.
Kwa hivyo nawaomba wazazi wenzangu na wazazi walio na watoto sana sana wachanga, juu katika yale masomo tunasoma ya kiafya, unaelezwa kwamba mtoto vile unamlea kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya 1000 ndio inategemea ukuaji wake wa siku za baadaye.
Mtatumia pesa mlizo nazo kule nyumbani ziishe, mtauza mashamba, na huo sio ujumbe ambao tunataka uende kwenu. Kama sivyo, hata hayo madhara yatafikia kanisa, maana mtatualika ili tuweze kuchanga, tumchangie yule aliye mgonjwa, na si mmoja ama wawili, na basi ile bili itatushinda sana. Hivyo ili tuweze kuimarika na afya zetu ziwe sawa, tunasema tule vyakula vinavyofaa. Bwana Yesu asifiwe.
Mpango huu unalenga kuhamasisha jamii kuchagua lishe bora ili kuepukana na magonjwa yasiyoambukizwa. Makala NTV Mashinani kutoka kaunti ya Makueni, Brian Nzioki.